Ndugu msikilizaji na mwangaliaji wa TV Al Khair, tunarejea tena katika kipindi chetu, mwendelezo wa kipindi chetu. Kipindi kilichopita tulizungumza mimi ni nani na shughuli hizi nimefanyia maeneo gani na kwa wakati gani. Leo hii sasa, na baada ya kuzungumzia kwamba katika moja ya vitu tumefanyia utafiti kwa muda mrefu ni vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo kama inavyofahamika ni tatizo kubwa sana ambalo linasumbua jamii ikiwemo Tanzania na ulimwenguni kwa ujumla. Limekuwa ni tatizo sugu. Wengi wao wamefikia hatua ya kukata tamaa. Vidonda vya tumbo ni nini? Vidonda vya tumbo wanazungumza kwamba peptic ulcer disease, wataalamu wanasema hivyo. Lakini tunachotaka ni kuzungumza lugha yetu kwamba vidonda vya tumbo ni vidonda ambavyo vinavyopatikana ndani ya tumbo. Vinapatikana vipi? Vidonda vya tumbo hupatikana ndani ya tumbo. Kuna utumbo mwembamba, wanasema utumbo makamasi. Huo utando makamasi kazi yake ni kulinda tumbo, na ukubwa wa huo utando ni sentimita 0.5 unene wake. Huo ndio ulinzi wa tumbo. Huo utando unapokuanguka, basi tayari tumbo linafikiwa. Linapofikiwa, basi tayari tumbo linajeruhika, kunatengeneza madonda. Madonda hayo ndiyo yanaitwa vidonda vya tumbo. Sasa kitu gani kinachokwenda kukwangua? Inaitwa mucus, utando makamasi. Utapokwangulika ule utando, ndipo linafikiwa tumbo. Kwa maana hiyo, wewe na mimi tunahitaji kuwa na tahadhari kubwa, huu utando makamasi usikwanguliwe. Unakwanguka wakati gani? Zipo sababu ambazo zinaukwangua huu utumbo na kwenda kusababisha kuligusa tumbo halisi na tayari mtu kujikuta ana vidonda vya tumbo. Miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha kupatikana vidonda vya tumbo, kuna bakteria moja inaitwa Helicobacter pylori. Huyu ni mdudu maalum ambaye kazi yake ni kufanya uharibifu kwenye utando huu. Kama muhusika hatochukua tahadhari, basi kuna uwezekano mkubwa kupata tatizo la vidonda vya tumbo. Lakini pia ni lazima ujilinde, uangalie vile vyanzo ambavyo vinavyoweza kusababisha wewe kupata vidonda vya tumbo ni kama vifuatavyo. Mfano, kuna watu katika shughuli zao za kila siku wanajali sana kazi walizonazo, kujiweka ubize kiasi ambacho hata muda wa chakula unapofika, yeye chakula hana habari, yeye ni kazi tu. Njaa anaisikia, lakini yeye ni kazi. Hiyo tabia ni tabia ambayo inasababisha watu wengi kupata vidonda vya tumbo, kwa sababu inapofikia wakati wa chakula, ule mfumo ambao Mwenyezi Mungu ameuweka kwa mwanadamu kwamba wakati ukihisi njaa unahitajika ule, kuna acid maalum ambayo inamwaika kwenda kuyeyusha chakula. Inapokuta chakula hakipo, inakwenda kwenda kukwangua utumbo, kwenda kukwangua ule ulinzi wa utumbo. Kwa maana hiyo inakuwa ni sababu ya wewe muhusika kwa kutokujali wakati wa kula ukawa ni sababu ya kutengeneza vidonda vya tumbo. Lakini jambo lingine kwamba kuakhirika kula. Lakini kuna jambo lingine, kutokana na maisha kila siku, mtu amefanya kazi, mwili umechoka, ile tabia ya kutumia madawa Unakuta hebu niletee dawa za kuondoa maumivu, anameza yale madawa ya kuondoa maumivu. Mfano aspirin imegundulika ni miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha vidonda vya tumbo. Hiyo ni miongoni tu ya visababisho vinavyosababisha maradhi ya vidonda vya tumbo. Lakini jambo lingine ni swala ya kuwa na msongo wa mawazo, kufikiri vitu ambavyo kisha unakosa majibu ya kile unachokifikiria. Kwa tabia hiyo, tarajia kabisa kwamba unatengeneza tatizo la vidonda vya tumbo. Sasa ndugu msikilizaji na mwangaliaji ya TV Al Khair, jambo hili ni tatizo kubwa. Jitahidi kuchukua tahadhari ili uweze kuepukana na tatizo la vidonda vya tumbo. Ikiwa basi tatizo tayari umekwisha kuwa nalo na inawezekana umeshafika maeneo mbalimbali na kwako imekuwa tayari bado tatizo halijaondoka, tunakuomba utuone. Nafikiri kuna product hapa unaiona inaitwa CASGB. Hii CASGB ni katika dawa ambayo inafanya maajabu makubwa, na kwa bahati nzuri imepimwa na mkemia mkuu wa serikali au maabara ya mkemia mkuu wa serikali nchini Tanzania, na imepita kwa 100% kwamba ni dawa ambayo haina madhara kwa matumizi ya binadamu. Lakini katika kutoa huduma imeonyesha kabisa ina utendaji wa kiwango cha juu sana kwa 97% ya matibabu ya vidonda vya tumbo. Tuna wagonjwa ambao tayari wengi wameitumia dawa hii na wamekuwa na mafanikio makubwa, na ni kwa muda mfupi sana. Na leo hii, hebu kuwa mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa saba uweze kupata ofa hiyo katika swala la vidonda vya tumbo. Tunatoa free. Hii ni zawadi tunatoa kwa watazamaji na wafuatiliaji wa TV yetu Al Khair. Kila kipindi kutakuwa na zawadi zinatolewa. Wewe fuatilia tu, utafaidika na TV Al Khair, kwa sababu siku zote ili ufanikiwe nawe jitolee kwa kile ambacho Mungu amekujalia. Mimi tayari ni mtafiti, ni daktari, na kila sababu ya jinsi gani ya kuwa na huruma ya binadamu wenzangu wenye tatizo la aina hii na mengineyo. Nafikiri hayo kwa leo yanatutosha. Tunachohitaji ni wewe kaa mkao wa kusubiria zawadi nzuri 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 na vitu vikubwa vya kustaajabisha ndani ya hii TV yetu Al Khairi. Nina hakika utashangaa yajayo. Na namba yetu ya simu ni ile ile, kwamba unapohitaji huduma yetu fika nchini Tanzania katika jiji la Dar es Salaam, mkoa au eneo la Ilala Machinga Complex, ghorofa ya 3. Pale utatupata kwa namba ya simu ni 06 Halotel 06 14 31 6000. Halotel 06 14 31 6000 na Tigo 06 59 17 17 29. Asanteni kwa kuwa nasi katika kipindi cha Tiba Lishe ndani ya TV Al Khairi. Shukran sana.